Sikushauri uache swali lolote bila kulijibu. Wakikuuliza ni ligi gani bora na yenye mvuto Afrika Mashariki na Kati, waambie ni NBC Premier League. Na wakikuuliza leo mechi gani inachezwa, waambie ni Azam Football Club wakiwa wageni wa Polisi Tanzania. Ali Mnyupe kutoka Morogoro ni mwamuzi wa kati, kinara na msimamizi wa sheria 17 za mchezo wa soka chini ya kocha ambaye amekuwa na wakati mzuri katika michezo hiyo sita tangu aliposhinda dhidi ya Simba. Hiki ni kikosi cha Polisi Tanzania. Kwa upande wa Azam Football Club leo hii wakiingia na mfumo wa walinzi watatu wa kati, Daniel Amoah, Abdallah Kheri Sebo pamoja na Edward Charles Manyama, akiangalia namna gani ya kuweza kutanua idadi yake ya magoli katika ligi kuu ya NBC. Kabumbu ikiwa imeanza. Karibu sana uwanja wa Ushirika Moshi, karibu sana katika burudani ya NBC Premier League. Mpira kulazimisha kwa Prince Dube. Kona ya kwanza mapema kabisa, dakika ya kwanza ya mchezo. Azam Football Club, Ayoub Ruben Lyanga. Ni kona ndefu, kona kubwa, lakini imezimwa na Prince Dube. Atafanya nini katika mchezo wake wa kwanza? Mwinyi Zahera, kocha mkuu mpya wa Polisi Tanzania, wa ufundi kwenye kikosi cha Gwambina simu kadhaa iliyopita. Naye kwa cross ndani huku nafasi anacheza Mohamed Manga na inakuwa ni mpira wa kona tena. Anaiweka ndani Ayoub Lyanga, nafasi, oh! Free header anakosa Edward Charles Manyama. Alishanyanyuka Kally Ongala. Anaweka ndani huku nafasi yao kwa Azam FC tena yule yule James Akaminko. Amoah. Imewekwa pasi alipokuwa Sospeter Bajana, amepita Gaudens Pascal Msindo, wekwa cross ndani huku nafasi Lyanga! Kijana aliyerejea katika ardhi ya nyumbani anarejea na Azam Football Club, lakini si bure, akiitoa mafichoni furaha ya Azam FC baada ya cross mujarab kutoka kwa Pascal Gaudence Msindo, kichwa mdundiko kutoka kwa winga mwenye kasi na uwezo wa kumiliki kabumbu Ayoub Ruben Lyanga, ndiyo ambaye ana funguo za Polisi Tanzania, ndiyo ambaye anajua zilifungwa vipi kufuli za Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika. Anailazimisha cross ndani huku, inamtoka mlinda mlango Idi Kipagwile Bahati, anaitenga upande wa pili, Kukuti weka cross, anaicheza na kuiondosha katika msitari. Daniel Amoah, hero of the moment, aliicheza mlinda mlango Ali Ahmada, Kipagwile ya kuwa mchoyo akaiweka alipokuwa Juma Ramadhani Kukuti, lakini ikawa ni faida Azam FC kuwa na mchezaji katika mstari wa goli. Ni goal line clearance akiifanya Daniel Amoah, mlinzi wakati wa Azam Football Club, akimkatalia Juma Ramadhani Kukuti, na inakuwa ni kona ya mchezo. Na kwa kona nyingine ndani huku nafasi, oh! Goal kick. Kipagwile imepenyezwa ikapenya, lakini inatolewa nje na kuwa ni kona. Ilipitishwa katikati ya Sebo na Lusajo Mwaikenda, lakini Lusajo akasema kati, anaruhusu sasa kona kuchezwa. Inawekwa kona ndani huku inachezwa na kuondoshwa. Inaweza pasi ndefu mpaka alipokuwa Pascal Msindo, ipo katika himaya yake Pascal Gaudence, bila kuchezewa madhambi. Pascal Gaudence Msindo kwa mpira mzuri ndani huku unakwenda nje, ni kona kwa kuelekezwa Azam FC. Hii ndio kona ambayo waliicheza Polisi Tanzania na ukachezwa na kifua na Sospeter Bajana akilalamika, anaijaza ndani huko mpaka alipokuwa Ambrose Awio, lakini anakataa uzuri na kutoa mpira ule nje. Edward Charles Manyama, unaitwa mguso ghali, vital touch, mguso wenye thamani. Bila mguso wake Edward Manyama yangelikuwa ni mengine, kwani alikuwa katika nafasi nzuri Ambrose Awio. Kipagwile anachezewa foul, ni free kick. Idi Kipagwile bado Simba anaucheza na kuokoa Dube. Aliucheza Ali Ahmada ukamkuta Tarik Abdallah Simba, lakini ulipodunda ni kwenye mguu wa Prince Mpumelelo Dube.
Nusuru Azam Football Club. Ni kona ya Polisi Tanzania. Rajab Athman, nafasi kwa Polisi Tanzania, kwenda nje, ni goal kick. Dakika moja ya nyongeza ikimalizika, ikihitimisha dakika 45 za kucheza za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Ushirika Moshi. Ali Mnyupe kutoka Morogoro akipuliza kipenga kuashiria kuanza kwa dakika nyingine 45 za pili na za mwisho. Play and water turn. Pasi ndefu ya kumtafuta Pascal Gaudence. Ilikuwa ni mwendo wa mbio Omar Chibada na Pascal Gaudence Msindo, akafanikiwa kucheza Omar Chibada kumgusisha Pascal Gaudence Msindo na kuutoa nje. Unadhibitiwa na Juma Kukuti. Wow. Confident turn. Mashabiki wa Azam Football Club wakiendelea kuliamsha dude katika uwanja wa Ushirika, waliotoka Dar es Salaam, waliotoka hapa Moshi na viunga vyake, akiwemo na rafiki pia. Jaribu kufanya shambulizi lakini yanachezeka madhambi na mwamuzi anasema ni kadi ya njano sasa kwa Mohamed Othman Manga. Alikwenda kuzibiwa njia kwa Blanchard Gabozinza, anaitenga pembeni. Ambrose Awio anacheza vizuri sana Ali Ahmada. Kipagwile bado. Idi Kipagwile na cross, Ambrose anacheza lakini wanakataa Azam FC kwa mara nyingine tena. Cross ya Ambrose Awio ilikutana na mikono imara ya mlinda mlango Ali Ahmada. Hassan Rajab Athman, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Polisi 0 Azam 1. Ayub Ruben Lianga. Lianga na boli, Ayoub Lyanga na cross nzuri ndani huku lakini anakataliwa bado. Ayoub Lyanga na pasi nzuri, Idi Selemani Alinado nje kuandika bao la pili la Azam FC katika uwanja wa Ushirika baada ya kazi nzuri aliyoifanya Ayub Ruben Lianga bila kukata tamaa baada ya jaribio lake la kwanza kupotea, akauseti tena kwa Idi Naldo ambaye aliutuliza na kufyatua risasi ambayo inakwenda nje ya lango. Rajab Hassan Athuman anakataa uzuri, Daniel Amoah anauondosha Idi Naldo. Prince Dube sasa. Prince Dube. Dube anainyaka mlinda mlango. Mabadiliko ambayo yanamtambulisha mchezoni kijana ambaye alifunga goli la kufutia machozi katika mchezo wa Polisi Tanzania na Simba hapa, akichukua nafasi ya Vitalis Mayanga. Fika pasi nzuri sana kwa Idi Bahati Kipagwile, 1 against 1 sasa Idi Kipagwile. Idi Bahati anafinya, bado anakaa imara mno Edward Charles Manyama. What a tackle. Kukuti anaweka cross na kwa ni mali ya mikono miwili ya mlinda mlango Ali Nahdum Ahmada. Nafasi kwa Zuberi Mrisho. Mrisho nyunyiza cross, wanakataa Bruce Kangwa, Abdul Sopu. Omar Chibada na cross ndani huku anaicheza na kuinyaka mlinda mlango Ali Ahmada, ni foul. Akiwa anaugulia maumivu. Wanaendelea kuenjoy boli mashabiki wa soka mkoani Kilimanjaro kwa bao la Ismail Aziz Kada Disemba 31 mwaka 2020. Hiyo ndio mara ya mwisho Azam FC kushinda katika mchezo wa ugenini dhidi ya Polisi Tanzania, wakitafuta tena ushindi, wakikumbuka kwamba msimu uliopita walipoteza michezo yote miwili katika NBC Premier League. Walipoteza hapa na walipoteza pia katika uwanja wa Azam Complex, na michezo yote miwili ikishuhudia Kasim Haruna Tiote akifunga magoli. Alifunga hapa Ushirika na alifunga pia Azam Complex. Nje ya uwanja. Wow. Hey. Kizunguzungu. Hiki ni kizunguzungu. Namna ambavyo mchezo huu ulivyotawaliwa na magoli tu, si magoli isipokuwa hata burudani pia. Jamal Bakhresa Bui akiwa na CEO Popat, lakini pia akionekana msemaji Hashim Salim Ibwe.
Tarik Simba na Mrisho Zuberi, weka mpira mzuri ndani huko, unakwenda nje. Mpira wa jaribio la Prince Dube Mpumelelo kweli, lakini haijawa katika jaribio hili ambalo alifanya kila kitu kuweka mpira kambani, ila ilishindikana. Ingelikuwa ni goli la Prince Dube. Rajab Hassan foul. Kadi ya njano Tegeta. Kipemba anakataa Lusajo, bado Tarik Abdallah Simba, nafasi shuti la chini chini, bado wanakaa imara na kufinya. Edward Charles Manyama cheza pasi kwa Sopu Abdul Suleiman, bado anao Abdul Suleiman Sopu. Mwamuzi anatoa muda wa kuangaliwa kwa Zuberi. Hawa ni mashabiki wa soka, ni watu ambao wana shauku na matamanio ya kuona burudani ya kabumbu. Dakika ya 88 anaiweka kona ndani huko, Tarik Simba anaicheza, lakini si katika namna ya kushambulia. Haya, wameugawa mpira wote, wameenda chini. Imewekwa pasi kwa Prince Dube Mpumelelo. Prince Dube wamekataa uzuri sana vijana wa Polisi Tanzania kupitia Omar Rashid Chibada, akiingia Idris Ilunga Mbombo, mfungaji wa goli la kufutia machozi katika mchezo wa mwisho Azam FC kupoteza katika NBC Premier League dhidi ya KMC, mchezo ambao walipoteza kwa magoli 2-1 kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Huwa ndani huku sasa nafasi kwa Polisi Tanzania ni Idi Bahati Kipagwile. Idi Kipagwile na pasi nzuri ndani huku, nafasi. Mwamuzi anasema hakuna alichoona, ni goal kick. Hakuna alichoona mwamuzi Ali Mnyupe. Hii ilikuwa ni nafasi ambayo alitengeneza Idi Bahati Kipagwile. Walinzi wawili walimark, alifanikiwa kutenga pasi ambayo akafanya interception Isa Aliundala, interception ambayo ilimpeleka chini Rajab Hassan Athman, wakiclaim kwamba amechezewa ndivyo sivyo. Rajab, CEO wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat akisubiri na kuhesabu dakika tu. Hii ni Moshi Kilimanjaro, Moshi ambayo inaagwa na mchezo huu wa mwisho katika raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Mandhari nzuri kabisa ya mji wa Moshi, mandhari nzuri ya mlima Kilimanjaro, theluji ikiwa imetawala. Dakika 90 bila kupoteza yoyote ile katika nne alizoongeza Ali Mnyupe zinamalizika katika uwanja wa Ushirika. Full time katika uwanja wa Ushirika. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, Polisi Tanzania 0, Azam Football Club 1. Bye bye.